Kwa idhini ya mchungaji. Sasa unaona katika maombi yote ameomba hapa, amesema pia Roho Mtakatifu atufunulie, atuwezeshe kusikia, kuelewa kile ambacho kinawasilishwa mahali hapa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kitu cha msingi kwako ni kujiweka tayari kulisikiliza neno la Mungu. Unajua mwanadamu ana nafsi, ana roho, lakini pia ana mwili. Hivi vitu vitatu ndani yake vinatakiwa vifanye maisha mamoja. Hivi vitu vikitofautiana ndani, hauwezi kufanya jambo lolote. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa niaba ya kanisa, lakini pia kwa mchungaji aliponipa ruksa ya kusimama hapa madhabahuni, kwamba tulisema katika wiki ya kwanza tuweke akiba, lakini tuweke akiba kule mbinguni ambapo mwizi au nondo au kutu haviwezi kuharibu. Lakini mara ya pili, wiki inayofuata tulijifunza kwa habari ya giza kwa nuru na giza. Hivi vitu viwili havichangamani. Aidha uwe gizani au uwe nuruni, uamue hivi. Lakini tukaona pia kwamba kuna mazuio mbalimbali ambayo yanatuzuia sisi, vizuizi ambavyo vinatuzuia sisi tusikutane na Mungu. Lakini wakati mwingine tukasema kwamba zipo nguvu. Anasema yule mwenye nyumba asipokuwa na nguvu kuzidi yule mtu atakayekuja ndani yake, akaja ndani akafunga vile vitu vyake vyote, silaha zake akazichukua, anasema huyu mtu atakosa nguvu. Na ukishakosa nguvu huna uwezo wa kumtumikia Mungu. Lakini pia anasema kwa habari ya taa ya mwili ni jicho. Na kama jicho lako likiwa safi, ujue na mwili wako wote umekuwa. Roho, kikwazo kikubwa kiko mwilini. Mwili ndio kikwazo kikubwa cha roho yako. Mwili ni kikwazo kikubwa cha roho yako. Ili roho yako ibaki salama, lazima mwili wako pia uwe safi. Nini? Jicho linapotosha mitazamo, linaondoa, linaleta mawazo, fikra, kwa sababu lenyewe ndilo linaona na kuchukua na kuleta moyoni. Leo tunakwenda kwa habari ya moyo, lakini moyo huu tunataka tujifunze nini katika moyo? Anasema huu moyo ndiyo chemi chemi ya uzima. Haleluya, mtu wa Mungu. Moyo ndio chemi chemi ya uzima. Yaani ukijiona wewe unatembea au nikijiona mimi ninatembea hapa nilipo, moyo wa damu na nyama ndio unanifanya nitembee, kwa sababu ndio injini ya mwili. Haleluya, mtu wa Mungu. Unatembeza damu kutoka mahali ulipo, unasambaza mwili mzima. Na damu yako hiyo hiyo damu iliyokuwepo ndani yako, pasipo moyo wa nyama haiwezi kutembea. Sasa angalia kiungo hiki kilivyo muhimu. Lakini Yesu anataka atulete mahali sasa ambapo tufahamu huu moyo wenyewe. Kwa nini anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo? Kwa nini anasema hivyo? Kwa nini Mungu anasisitiza katika kitu hicho? Kwa sababu anajua moyo ndiyo mahali wewe ulipo na maisha yako yako hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema moyo wako ulipo, moyo wako ulipo na hazina yako ipo mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Mithali 4:23. Tuanze kwa Mithali 4:23. Hapa kusudi mimi niliweka, nasema wakati wote tuweze kumuona Bwana. Anasema tuweze kumuona Bwana. Lakini pia moyo, anasema tuwe na moyo safi ili tuweze kumuona Bwana. Haleluya, mtu wa Mungu. Tuwe na moyo safi ili tuweze kumuona Mungu. Maana yake ni nini? Pasipokuwa na huo moyo safi hauwezi kumuona Mungu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie watu wa kanisa. Kwa sababu huyu Mungu tunamwabudu katika uokovu. Huu wokovu tunaokwenda nao, moyo ndio unaoshwa kwa damu ya Yesu ili kuondoa dhambi iliyoko ndani. Bwana atusaidie sana. Maana unaona kuna mambo hayaendi, lakini kwa sababu hayaendi Kiswahili zinasema kutoa ni nini? Ni moyo, wala si utajiri. Kutoa ni moyo wa mtu, wala si utajiri. Sio lazima uwe tajiri ndio utoe. Unaweza kuwa maskini pia utoe. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo Methali 4:23 inasemaje?
Neno linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Amen. Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Yote uyalindayo, sio vyote ulivilindavyo, yote uyalindayo. Linda moyo wako kwa sababu huko ndio chanzo cha maisha yako. Haleluya! Huko ndio chanzo cha nini? Cha maisha yako. Huko ndani kuliko ndani, huko kwenye moyo ndiko kunakotufanya sisi tunakuwa wazima mbele za Bwana. Haleluya! Huko ndani ya moyo ndiko kunakotufanya sisi tuweze kumjua Mungu wa mbinguni, lakini pia tuweze kujua namna jinsi Mungu anavyotaka tutembee naye, kwa sababu Mungu ndio aichunguzaye mioyo. Mungu ndio awezaye kuichunguza mioyo. Hebu soma Warumi 8:27. Anasemaje?
Neno linasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Kwa kuwa yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya roho zilivyo. Unajua neno la Mungu ndio maana ambayo chunguzeni muwe wajanja kuzichunguza, si roho zote zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na Yesu anasema maneno yake ni roho tena ni uzima. Lakini pia sio maneno yote ambayo yanakusikilizisha wewe masikioni mwako yanatoka kwa Mungu. Haleluya. Hivi hivi tukizungumza hivi katika mwili na damu tunazungumza, unamsikiliza mtu, na ndio maana wale wana saikolojia wale wakikusikiliza, anakuuliza maswali ya msingi matatu manne, anajua huyu muongo, huyu mkweli, huyu ana shida, lakini nikimpa hela halipi huyu. Anakuuliza maswali ya msingi tu kwa sababu anataka kugundua kukoroga kule ndani kukoje. Bwana atusaidie sana, kwa sababu moyo, anasema Mungu mwenyewe ndio awezaye kuuchunguza, na yule mwenye moyo mwenyewe anajua pia moyoni mwake anafanya nini. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Yesu Kristo alikuwa akiushughulikia moyo kwa sababu anajua moyo wa mwanadamu. Ukiacha kushughulikia moyo, yani kuna majira ambayo mwanadamu hataweza tena. Yoshua anaambiwa na Bwana, mtumishi wangu Musa anakufa, Yoshua unakwenda kuchukua mahali pake, lakini ukawe hodari na mwenye moyo wa mtumishi wangu Musa anaondoka. Yoshua, ninakukabidhi mamlaka hii, lakini unapokwenda huko bila ya kuwa hodari, lakini bila kuwa na moyo wa ushujaa, hautaweza. Bwana atusaidie sana. Hata sisi tulipo mahali hapa, bila kuwa na moyo wa ushujaa, lakini kuwa hodari katika uweza na nguvu za Bwana, hatutaweza, kwa sababu yeye ndio atutiae nini? Nguvu. Sasa kama yeye ndio anatutia nguvu, ule uwasilisho wako, ule uwajibikaji wako kwa Bwana uko wapi? Moyo wako unazungumza nini? Moyo wako unamwinua Bwana? Moyo wako una utulivu? Moyo wako unasikia? Moyo wako ulipo, hazina yako ipo? Maana wakati mwingine unasema Yesu akaenda mbali zaidi kwa kuambia watu. Hebu tusome Luka 6 na ule mstari wa 45. Tusome Luka 6 na ule mstari wa 45.
45.
45.
Neno linasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale
Kwa kuwa mtu kinywa chake kinakiri yale yaliyoko ndani. Yaani ukiona wewe unakiri udhaifu, basi ule udhaifu uko ndani yako. Sijui tunaelewana hapo? Yaani ukiona unakiri maisha ni magumu, yako ndani yako. Ukiona unakiri kwamba siwezi, neno lile liko ndani yako, moyoni mwako. Kwa kuwa kile ukikilicho kinatoka wapi? Kile ukinenacho hapa kinatoka wapi? Moyoni, na kinaonyesha maisha yako yalivyo. Na ndivyo maana Sulemani alivyoangalia watu akasema, vile nafsini mtu aonavyo ndivyo. Japo mimi siwezi kukujua wewe kwa nafsi yako, lakini akikuangalia mtu kwa haraka haraka hivi anapata kipimo tayari, kipimo cha utimilifu wako katika moyo. Bwana tusaidie sana. Moyo tusipoushughulikia, Yeremia 17 na mstari wa 9 unasemaje?
Mstari wa 19.
Wa 9, 17 Yeremia na ule mstari wa 9.
Neno linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Endelea kidogo.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kama kware akusanyaye mashina.
Hapo hapo ya 10, mstari wa 10 mwisho. Mstari wa 10 mwisho. Anasema Yeremia 17:9, kwa sababu moyo shida yake una ugonjwa. Moyo una ugonjwa wa kufanyaje? Una mauti ndani. Usipoishughulikia mauti ndani ya moyo, usiposhughulikia ugonjwa wa kukuua, utakuua. Kwa sababu watu wangali hai, lakini kwa Bwana wanaonekana kama wanatembea kama wamekufa, kwa sababu matendo yao hayaonekani kwa Bwana. Haleluya, mtu wa Mungu. Matendo yao hayaonekani mbele za nani? Kwa sababu Mungu ndio aichunguzaye mioyo ya watu. Mungu ndio avijaribue viuno. Maana yake sehemu nyingine viuno imeandikwa ni Mungu ndio azijaribiao nia za watu. Nia za watu. Una nia gani mbele za Bwana? Yeye Mungu ndio aonaye na ndio anazozijaribu nia za watu. Una kusudi gani mbele za Bwana? Unataka kufanya nini mbele za Bwana? Je, unatamani uzima wa milele? Unatamani nguvu ya Mungu? Unatamani uwepo wa Bwana? Unatamani kusikiliza neno la Mungu, kulitunza na kulifanya? Maana anasema moyoni huko kuliko hakuko salama, kwa sababu siku zote moyo una ugonjwa wa kuficha. Uongo kwa karibu tu, na ukifanya mchezo utajikuta umesema uongo dakika moja. Ulitaka kumwambia mtu kitu cha kweli, lakini umeshasema uongo ghafla. Lakini pia wakati mwingine katika matendo yetu hatukukamilika, lakini Bwana akituangalia ili aweze, akichunguza mioyo yetu, anaona kuna kusudi baya au kuna kitu kibaya. Kwa sababu huyu katika Injili ya Luka hii 6:45 Yesu anajaribu kusema kwa sababu katika mtu mwema huyu mtu anakuwa na hazina njema, anakuwa na hazina njema. Lakini kuna mtu mwingine pia anaweza kuwa na hazina mbovu, hazina ovu, ya maovu ndani yake, kwa sababu vile vitu vilivyoko ndani, maana vinaweza kukuonyesha katika sura mbili: aidha uwe na maisha ya kweli au uwe na maisha ya uongo, lakini yanayokusudia kutokumwonyesha Mungu. Hizi hazina za maisha ambazo Yesu anazielezea hapa ni anaelezea kwa habari ya neno linavyokuja kumkaa mtu ndani yake. Na kama mtu anakaliwa na neno la Mungu ndani yake, anasema na kama mtu anajua ahadi za Mungu, hakuna la kumkwaza.
Si rahisi kusema tu kwamba mtu ataishi kwa neno la Mungu wala si kwa mkate, mpaka uwe na matendo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ni rahisi kusema kwamba hatutaishi kwa mkate ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ni rahisi kusema, lakini si rahisi kuliishia neno hili likakaa moyoni, kwa sababu ukumbuke wokovu wetu sisi ni silaha, na ule wokovu unapokwenda kukaa moyoni haukai salama. Lazima adui, mbegu zinaporushwa, neno la Mungu linaporushwa, linapopandwa ndani yenu, adui mara ya kwanza anasema anakuja kuliokota hilo neno. Kwa hiyo anataka usifahamu, usione, ili usiokolewe. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie watu wa Mungu, tusienende katika hali ya unyonge wakati mwingine na ukiwa, wakati tunaye Mungu mwenye nguvu. Unaimbaje kwamba Bwana anaweza wakati ndani yetu hawezi? Unasemaje? Unamwonaje huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vyote? Unafikiri anashindwa na jambo? Mahali fulani mtu mmoja akasema Mungu hajaamua. Mungu hata angetaka tutembelee mguu mmoja ingewezekana. Mungu angetaka tuone kwa jicho moja ingewezekana. Lakini Mungu ni wa rehema na anapenda, ana upendo na watu. Akawaumba vizuri kwa sura na mfano wake, akawaweka mahali ili wajifurahishe katika Bwana. Lakini anasema sasa, kwa sababu hamkujua majira ya kujiliwa kwenu, hamkujua nyakati na majira ambapo vitu hivi sahihi vipo. Bwana Yesu anafundisha hata kwa mifano ili watu waelewe, maana usipoelewa hata kudai ahadi yako hautaweza. Moyo wako ukifunga giza ndani, I say fanye kazi ya ziada kuja kufunguliwa. Kuna mahali fulani tulienda kufanya maombi. Tulipoenda kufanya maombi, tulivyobandika mikono hii kwa jina la Yesu, we pepo toka. Akasema sitoki, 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 niko moyoni mimi, nimekaa moyoni. Sasa huyu amekaa moyoni, tunafanyaje? Kwa sababu amekaa moyoni na anatakiwa afanyaje? Atoke. Mwachie katika jina la Yesu, achie moyo wake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Yule mtu akapata nafuu, kwa sababu inawezekana moyoni kule kitu kilichokaa ni neno la uovu. Sasa unamwambia wewe unanifukuza sasa hivi hapa, lakini mtu huyu anaendelea kutenda uovu, natoka kweli, lakini baadaye nitaingia. Bwana tusaidie sana. Mungu ni mshirika wetu wa karibu, na kama mshirika wa karibu, Mungu anakutaka uwe na ufahamu. Ule ufahamu ukulete katika utakatifu na maarifa katika Mungu. Usipokuwa na maarifa, roho ya kumcha Mungu haitakuwepo, kwa sababu hutajua kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Bwana tusaidie sana. Moyo unaweka zuio la wewe kutokufanikiwa. Moyo wako unaweka kizuizi ndani kwa sababu ya yale maneno yaliyoujaza moyo wako. Anasema wakati fulani umebeba nini ndani ya moyo wako? Umembeba Mungu, umebeba maombi, umebeba huduma, au umebeba ushirika, au umebeba utu wema, au kuwajibika katika Bwana. Nini ulichokibeba wewe ndicho kile ambacho kitaonyeshwa katika maisha yako. Bwana atusaidie sana. Ikiwa kama Mungu anatuleta katika ushirika, anatuleta katika umoja, anatuleta katika kumtumikia, anatuleta duniani kwa kazi maalum, anatuchagua, anatuweka mahali hapa kwa sababu ya utumishi. Sasa ni vizuri tukajiuliza, huyu Bwana tunayekwenda naye ni kweli Bwana Ni huyu huyu au nina Bwana mwingine ndani yangu? Mungu atusaidie sana watu wa Mungu, sababu moyo una ugonjwa wa kufisha. Hebu tuone mfano katika Anania 5 na ule mstari wa 3, Matendo 5 na ule mstari wa 3. Tuone huu mfano, tuone nini kinatokea mahali hapa.
Neno linasema, Petro akasema, Anania, kwa nini Shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Anasema hapa, anasema kwa nini moyo wako umemwambia uongo Roho Mtakatifu? Kwa nini umezuia kwa siri? Mimi Petro sijui, lakini Roho Mtakatifu ananionyesha hapa umezuia kwa siri sehemu ya kiwanja. Sawa. Moyo wa siri. Unaweza kufanya kwangu siri, lakini kwa Bwana hakuna siri, kwa sababu kwa Bwana ndio aichunguzaye mioyo na kuzijua nia za moyo. Hata ufanye nini, hata uende wapi, huyu Bwana anakutaka wewe leo hii unapolisikia neno hili, chunguza moyo wako. Huo moyo uliokuwa nao ni moyo wa utumishi kwa Bwana? Huo moyo uliokuwa nao utakuleta katika utakatifu, utakuleta katika kumpokea Bwana, utakuleta katika uzima wa milele, utakuleta mwangani, utaweza huo kubeba matakwa ya Mungu, kwa kuwa kila agizo la Mungu lina faida. Bwana atusaidie sana. Moyo wa mtu. Mahali fulani nikaona mtu mwenye pikipiki kaandika moyo wa mtu msitu. Msitu, moyo wa mtu msitu, yani mle ndani ukiingia wewe hujui hata kinachoendelea. Moyo wa mtu, mimi nikiuangalia hivi siwezi kukujua wewe, lakini Bwana ndiye atujua. Lakini Bwana ndiye yeye anayeratibu mambo yetu huku ndani, kwa sababu zile hazina zilizoko ndani yetu sisi ndizo zinazonena. Haleluya! Hazina zile, yani ya anasema kwa kuwa katika mtu mwema, kwa kuwa katika mtu mwema yatatoka mambo hazina njema, mambo mazuri. Yaani katika hazina hizo hakuwezi kutoka hazina kitu kibaya. Lakini anasema kile kimjazacho mtu ndani ndicho kinachotoka. Ukiona mazungumzo ya mtu ukamwangalia hivi dakika 2 dakika 3, mtu atajua huyu mawazo yake yako. Rahisi kabisa kujua fikra na mawazo yake yalipo, kwa sababu ya lile neno. Bwana tusaidie sana. Lakini watu wa Mungu wanapokusanyika katika kusanyiko moja, wanatakiwa kujua kwamba moyo ni sehemu muhimu katika maisha ya mwamini, na kwamba moyo unaozungumziwa hapa ni maisha yako, kwa kuwa maisha haya yamegawanyika katika sehemu hizo mbili, kuna hazina njema na hazina ovu. Na haya mambo yote yakiadhimishwa katika mwili, katika matendo, yaani kwa kupitia kule kunena kwetu. Moyo wa mtu ndiyo kibebeo cha mambo. Haleluya, mtu wa Mungu, ndio kibebeo cha mambo. Yaani ukiona mtu anasema kwamba mimi nataka nioe, ujue moyo wake umebeba lile neno kuoa au kuolewa. Ukiona mtu anasema mimi nataka nimuone Bwana, ujue mtu huyu ana mambo matatu au manne au matano. Kwanza anafanya usafi wa moyo wake, lakini pia anaweza kuwa ana kusudi la utumishi katika Bwana kwa kutoa, lakini kwa kushiriki na watu wengine, kwa kutamka, kwa kuwanyanyua watu, kwa kuwatia moyo kama sehemu ya maisha yake, kwa sababu ndiyo kitu kilichomjaa kutoka wapi? Moyoni. Lakini ukiona kuna ulegevu katika nyanja zote, Basi ujue kuna shida katika moyo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie watu wa Mungu. Yesu anasema katika ile Mathayo 5:8, anasema heri wenye moyo safi, maana hawa watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hawa watamuona Mungu. Maana pasipo huo moyo safi hatuwezi kumuona Mungu. Bwana atusaidie sana. Hata katika kumtafuta kwetu kote, moyo, kile kilichoujaza ndani ndicho kinatakiwa kitoke. Na kama kinatakiwa kitoke, kitatoka katika hali gani? Bwana atusaidie sana. Kwa kuwa anasema kuna heri, watu wamebarikiwa wale ambao moyo yao ni safi, maana hao watamuona Mungu. Sasa hivi, right now, utamuona Mungu katika moyo wa mtu. Kama tulivyosema kwamba unabeba mambo mengi, unabeba vitu vingi. Usipouangalia moyo, usipokaa na kuchunguza moyo wako, ni vyepesi sana kumtenda Bwana dhambi. Daudi anasema, Bwana, nimelishika neno lako ili nisikutende, lakini neno lile linakaa wapi? Na kama moyoni halipo, ni rahisi kumtenda Bwana dhambi. Dhambi ni kitu chochote ambacho Mungu amekuagiza ufanye na haukufanya. Amekuagiza ufanye na haujakifanya. Dhambi. Anasema mtu yoyote ajuaye kutenda mema asitende, kwake huyo ni nini? Mtu yoyote ajuaye kutenda mema asitende, kwake huyo ni dhambi. Na dhambi inafungwa ndani ya moyo wa mtu maishani mwake. Ikishafungwa ndani yake, inahitaji nguvu ya ziada ili kuokoka, kuokolewa, utoke katika maeneo hayo. Na ndio maana watu wa Mungu wanasema kuweni wajanja kama nyoka, kuweni wajanja kama wapole kama hua. Kwa nini? Kwa sababu usipoweza kuyajua maandiko na kuzijua ahadi zilizoko ndani ya maandiko, huwezi kuizuia nguvu inayotoka nje. Kidogo tu Anania, shetani ameingia ndani yake, akamwambia Roho Mtakatifu uongo. Kilichomtokea ni mauti ya mwili na mke wake, kwa kuwa walipatana naye. Moyo wa siri unajitahidi kumficha mwanadamu, lakini kwa Mungu wewe ulipo uko wazi. Ni vizuri mwaka huu 2026 ukafanya tathmini upya wa wokovu wako. Bwana atusaidie. Ukafanya upya tathmini ya wokovu wako, ni kwamba maisha kadiri yanavyosogea, tulikuwa 25, 26, wengine tulizaliwa huko miaka ya 60, miaka ya 70, miaka ya 80, miaka ya 90, 2000, lakini leo hii umri wako umesogea. Unatakiwa ufanye tathmini upya wokovu wako na matendo yako mbele za Bwana, kwa sababu huyu Mungu, huyu Yesu aliyetuweka mahali hapa, kuna jambo anasema. Hebu tusome Ufunuo 3:1-6.
Neno linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
Yaani Yesu Kristo.
na zile nyota saba. Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi
Anasema usipokesha, yani usipokuwa na moyo safi. Maana wanasema kwa wakati mwingine ukukesha maana yake unafanya nini? Unaomba, si ndio? Unaomba ili iweje? Unatengeneza mahusiano na Bwana. Unapotengeneza mahusiano na Bwana, maana yake una uhakika wa kile kitakachotokea baada yake. Anasema hata nikiitwa hukumuni, moyoni nina nini? Nina amani. Unaitwa hukumuni mbele za Bwana. Anasema kwa sababu hiyo, hata ukikaa katika kukesha huko, anasema kwa sababu mimi ujio wangu sio wa taarifa. Bwana atusaidie sana. Ujio wake sio wa nini? Hakuna taarifa. Anasema atakuja kama mwizi. Lakini anaangalia, anasema akiangalia hivi ulivyo, anasema kumbuka ulivyopokea na ulivyosikia. Kumbuka ulivyopokea wokovu na ulivyosikia neno la Mungu. Anasema sikuona anasema una jina la kuwa hai. Una jina la kuwa hai, kitu hatari sana. Bwana tusaidie sana. Ukiulizwa leo unasema unasali wapi? Unasali pale kwenye wokovu. Una wokovu? Una wokovu ndani yako? Yesu yupo? Kumbuka ulivyopokea na ulivyosikia. Bwana tusaidie sana. Anasema maana hili lilikuwa linaandikiwa kanisa la Sardi, na kanisa la Sardi ikumbuke ni kwamba linawezekana likaandikiwa kanisa la Kasanga, likaandikiwa mimi na wewe. Leo hii ni mimi na wewe. Anasema uwe mwenye kukesha, ukamilishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yamekamilika mbele za Mungu wangu. Yaani akituangalia hivi Yesu Kristo kule, anaona kuna shida ambayo wakati mwingine sisi ndio tunaisababisha. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, ni mimi nimewachagua nyinyi na kuwaweka mahali hapa ili mkae mzae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Vile mzaavyo sana, Baba yangu wa mbinguni anafanyaje? Hauko hapa kwa kusudi lako wewe mwenyewe, lakini pia hujui majira wala saa ambazo Bwana ataturudi, atakujia. Anasema kuna mambo kadhaa ya kadhaa ambayo ukiangalia ndani yako yamesalia, ambayo yanakuonyesha kwamba unataka kufa. Yaani yanakufa hayo mambo. Hayo mambo yakishakufa maanake hakuna matokeo. Tutakaa katika hali hii, lakini ndani yetu kumefunga giza. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Tusimwabudu Mungu kwa njia hiyo. Mungu anawatafuta waabudio halisi na waabudio Mungu katika roho na kweli. Sasa uongo unatoka wapi? Huyo ni Bwana tuliokuwa naye au tuna roho ya aina nyingine? Hayo ni mambo ya mateso. Tunapitia mateso kwa sababu wakati mwingine mioyo yetu hatujui kusudi la Bwana. Ukiwa kuna giza ndani, usiwe kuna mwanga. Ukawa kuna nguvu ya mapepo ndani yako, ukawa kuna roho nyingine ambayo imekaa ndani yako kama neno. Kazi ya ziada inatakiwa kufanyika ili kuziondoa hizi nguvu. Yesu mwenyewe aje aishughulikie hiyo nguvu iliyoko ndani yako, aiondoe ili kurudi wewe katika mpango wa Mungu. Vinginevyo tutatembea kila siku, tutaona kama tuna uhai mbele za Bwana, lakini tumekufa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Yapo mahubiri ambayo yanawapenda watu, ndio kama haya. Haya yanawapenda watu, yanataka wewe umrudie Bwana wako, uwe na Mungu wako mwenye nguvu ambaye atakuwezesha, akushike mkono, akutoe mahali ulipo. Yamkini kwamba huwezi kutoka mahali ulipo, lakini Bwana yeye ndio mwenye nguvu, atakutoa ulipo.
Haleluya, mtu wa Mungu. Huyu Mungu ni mwenye upendo, anasema ni mwingi wa rehema. Yeye si mwepesi wa hasira kama mimi Ngoda, maana ningekuchukia wewe. Lakini Mungu sio hivyo. Yaani Mungu pamoja na zile kakala pilika pilika zetu zote, Bwana anakutaka hivyo ulivyo uje kwake. Yeye ndio atusaidiaye wote. Yeye ndio atuumbaye ndani ya mioyo yetu upya kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, ambayo inakwenda kuondoa makosa ndani ya moyo wetu na inakwenda kuondoa mapepo na roho zile za ajabu zilizoshika ndani ya mioyo yetu kwa mkono wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Roho wake atafanya kazi. Anapotembea Roho wa Mungu mahali, usimzuilie. Mimi huwa wakati nikiingia katika maombi, lugha yoyote mimi nimeshamwambia Mungu, wewe unasikia Bwana, unasikia lugha, wewe ndio chanzo cha lugha yoyote. Mimi nanena maneno yanayoingia wapi? Mdomoni kwangu. Nanena hata kama Kurani, nanena sijui kitu gani, nanena Kifaransa, Kikongo, Kizigua, Kichaga. Ili neno linalokuja mbele yangu, mimi nasema Mungu, wewe unasikia lugha yote. Naomba kadiri Mungu aniwezesha. Kwa hiyo simwekei Mungu mipaka, lakini pia wakati wote huo natafuta yale mahusiano kati ya kwangu mimi na Mungu, kwa sababu maana mimi bila ya yeye sitaweza neno lolote. Na ninapokwenda katika kuomba mahali hapa, Biblia imetuambia kwamba lazima chumba chako cha ndani ukifunge, asije akaingia mtoto, asije akaingia nyoka akakuondoa katika maombi. Wewe una moyo wa kuhimili nyoka akiingia, una moyo wa kuhimili hapa. Nyoka akiingia hapo, ibada imevurugika. Sasa unamruhusu nyoka aingie chumbani kwako. Akishaingia anakuanza kukubadilisha maombi. Anakwambia sikiliza, mtoto uko analia, sikiliza kule sijui nini, maharage kule, baiskeli imeibiwa, sijui pikipiki ifanye, wewe ni sijui huna hela, wewe sijui kitu gani. Anakubadilisha mawazo, hata maombi yenyewe huwezi kwenda. Bwana. Nini? Moyo huu, moyo wa kujitoa na kujituma mbele za Bwana ndio utatufanya tumuone Bwana. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, moyo wa kujituma na kujitoa ndio utakaotufanya tumuone Bwana. Usione kuna mtu mmoja alishuhudia, anasema hivi, katika kufanya kazi ya Mungu hakutaki ulegevu, kwa sababu Mungu mwenyewe adui wake wa kwanza ni Shetani. Shetani aliposhindwa kule akaja kwetu. Kwa hiyo sisi adui wetu wa kwanza katika roho ni Shetani. Shetani anafacilitate kupitia mwili. Mwili amekuwa adui wa roho. Akikwambia wewe una shilingi 3,000, mtolee Bwana. Bwana anakwambia toa zote hizo shilingi 3,000 hapo. Wewe utaanza kupingana na sauti ile, utasema watoto wangu hawajanunuliwa simu, yule mwingine anadai soksi yule. Sasa uweza wa Bwana uko wapi? Mimi nasema wakati mwingine hatujafanya, toa, alafu mwambie Bwana watoto wangu wanataka soksi. Maana Bwana hajithibitishi katika udhaifu. Bwana anajithibitisha katika nguvu. Usione vile Daniel anasema kwenye tundu la simba ukaona ni kitu kidogo. Daniel anaingia mpaka katika shida ile ndani ya tundu la simba, yupo kule. Moyo wake ulishasema kwamba hata kama Bwana asipotuokoa sifanyi kazi hiyo mimi, bora niondoke zangu. Moyo wake ulishamfia Bwana. Moyo wake uliambatana na Bwana. Moyo wake ulikuwa una ushujaa wa kutamka kitu mdomoni mwake na mfalme akamwelewa, japo watu walikuwa hawakumwelewa. Anasema alipofika mule, Bwana akamtetea, ndiyo akafunga makano ya simba, lakini sehemu nyingine akazuia ule moto usiwaunguze. Hawakutoka kuwaungua kwa sababu ya kile walichokichukua ndani ya moyo wao. Haleluya, mtu wa Mungu. Sio rahisi kwa wewe au kwa mimi Ikaingia shida hapa kubwa. Kwanza tukaanza kumfikiria Bwana, huo udhaifu mwanadamu anao. Lakini anakwambia Mungu, jitahidi sana wewe uingie katika ufalme kwa nguvu zako, kwa nguvu. Haleluya. Chunguza moyo. Moyo tu, ukiona hautoi sadaka, hutoi mafungu ya kumi, ufanye kazi za kanisa, ushiriki. Leo hapa sisi, jana nilikuwa namkumbusha mchungaji pale. Nilikuwa namwambia mchungaji, sisi tumeahidi hela hapa. Kwa nini hatutoi? Kwa nini hatutoi? Kamaliza mtu mmoja, watu wawili. Kwa nini? Ina maana mioyo yetu sisi haiguswi na hii hela. Hii hela sisi tunamfanyia kazi nani? Nini? Ndani ya moyo wetu kuna kitu kinabebwa ndani ya moyo, dhamiri, si ndio? Kuna dhamiri safi imebebwa ndani ya mioyo. Sasa ile dhamiri kama haipo, imekufa, unafikiri utawajibika wapi? Haleluya! Bwana atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tupone katika Bwana, tusiwe dhaifu. Mahali hapa Mungu kukuleta wewe, unasema kwamba huna hela, lakini Mungu anataka kukutumia wewe uwe na hela. Mahali hapa Mungu kukuleta, anataka kukutumia wewe watu waone, ili watu wapate kuingia katika ufalme. Hivyo hivyo ulivyo, yeye aichunguzaye mioyo na kujua nia za moyo, ili aweze kutulipa sawasawa na njia na matendo yetu. Haoni kama kuna kitu cha kulipa kwako, kwangu, haoni. Anasema nikikutazama mbele za Mungu naona matendo yako hayajakamilika. Kamilisha matendo yako, niyaone matendo yako, ili niweze kukulipa. Mimi ni Mungu niliye na usahihi mkubwa. Mimi ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye ninachunguza mioyo na kujua nia za moyo. Mabadiliko ya kitu chochote yanataka nguvu za kwako za ndani. Ukimwona mtu hana mabadiliko kwa muda mrefu, ndani yake amepungukiwa na kitu. Anasema ili mtu awe tajiri lazima awe na kitu anauza na kununua. Usipomwona mtu sio tajiri, ujue hana kitu cha kuuza. Kwa hiyo hanunui wala hauzi. Yeye kazi yake moja, aidha ananunua kwa jirani ili ale. Kwa hali hiyo, kwa sababu huna kitu cha kufanya. Lakini mbele za Bwana, Bwana akikuangalia anaona ni mtu mzuri, mkamilifu, amekuweka katika sehemu ambayo anataka ushuhuda wake uonekane kwako. Kwa sababu Mungu si mwongo. Afadhali ingekuwa mimi, labda ningekudanganya. Lakini Mungu sio mwongo. Anasema wamebarikiwa watu wale wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Basi kumbuka wapi ulipokwama, ulipoteleza. Angalia mahali gani panakukosanisha na Mungu. Angalia sehemu gani kwako imekuwa ni kikwazo. Unajua kuna wakati fulani anasema wanafunzi wanania wakamwambia, Bwana tufundishe kusali. Lakini Yesu kule ndani alisema, naomba unisamehe kama mimi ninavyowasamehe wengine. Unafungwa na kifungo cha kutokuwasamehe wengine. Yawezekana. Lakini nini pia hicho kinatoka wapi? Kifungo hicho kinakwenda wapi? Kwa sababu kila kitu kinachotafsiriwa katika nafsi kinashuka wapi? Kikikaa huko kinakaa kama hazina. Alafu hiyo ndiyo inayokuendesha maishani mwako. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Tunataka tufike mahali tumuone Mungu, tunataka tufike mahali tuone ukuu wa Mungu, tunataka tufike mahali sisi tumtumikie Mungu kwa furaha, sisi na watoto wetu. Haleluya. Tunataka tufike mahali tukiwa na toba ya kweli, maana sio toba ya kurudia rudia, toba ya nikisema hiki nimekiacha, hakika niseme nimekiacha kutoka moyoni. Usiwe na makando kando mengine wakati unamwabudu Bwana. Hilo kwako wewe ni zuio, hautamuona Bwana kwa muda mrefu, hautamuona Bwana. Bwana tusaidie sana. Ukiwa na haja na kitu mwambie Bwana, si ndio anasema haja zako nazijulikane na nani? Nina shida ya mke, nina shida ya mume, nina shida ya gari, nina shida ya pesa, nina shida ya nyumba, nina shida ya fedha, nina shida ya Bwana ya utumishi, nina shida Mungu ya watoto wangu hawana uniform. Haja zako nazijulikane na Bwana. Yeye Bwana aliye sirini anasema atakujaza na utajiri wa kila aina. Bwana atusaidie sana. Mtu wa Mungu, Mungu ni mwaminifu na anataka siku zote tumwabudu yeye katika roho na kweli. Haleluya. Tumwabudu yeye katika roho na kweli. Wito wake anataka tukumbuke upendo ule wa kwanza, tuangalie yapo mambo ambayo yamesalia ambayo yanataka kufa ndani yetu. Anasema pia tuwe na toba, tutubu, tuache, tuachane na hayo mambo sasa. Hivyo Mungu ni Mungu wa upendo, ni Mungu mwenye mafunuo makubwa kwetu, na anatupenda kwa sababu yeye ndiye aliyetuweka mahali hapa ili tuweze kuzaa matunda na matunda yake yapate kudumu. Haleluya. Tusimame watu wa Mungu.